Aidha kuna vitu vilikuwa vimemshika. Niliwahi kuhubiriwa na baba mmoja alipona kwenye MV Bukoba. Anasema sijui niliponaje ponaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliokuja kumuokoa wanamuokoa, bado wanabaki wanashangaa, hana jeraha, hajanywa maji hata tone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema tukisema sisi hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Yesu kuja kwake duniani, maovu yalikuwa yamezidi. Wanadamu walifika mahali wanatengeneza mnara wafike mbinguni. Hiyo yote ilikuwa ni dhambi. Waliamini ni mafundi, waliamini ni wajuzi, waliamini wana elimu, waliamini wanaweza wakafika. Lakini njia ya kwenda mbinguni sio kukwea miti wala sio kupanda ndege. Jamani, haleluya! Wakaitana wamama, wababa, wazee, vikongwe, watoto, wakasogeza matofali, wakasogeza maji, wakasogeza kuni. Idara ya upishi ilikuwepo, wanakamati walikuwepo. Mnara unajengwa wafike mbinguni. Haufiki mbinguni na dhambi, nasema haufiki mbinguni na umbea, haufiki mbinguni kwa zinaa. No, hata kama unaenda kanisani, hata kama unaimba kwaya, kiburi kiko ndani yako, majivuno yako ndani yako. Oh, kuja kanisani sio sababu. Wana wa Mungu wakajenga, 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 wakajenga. Mungu akaona walipofikia imetosha, akawabadilishia lugha zao. Leo tunaongea Kigogo ni kwa sababu ya dhambi, tunaongea Kiha ni kwa sababu ya dhambi, tunaongea English, British, wote ni kwa sababu ya dhambi iliyotendeka. Bwana akakaidi, Bwana akaona sio vema waendelee kufanya ambayo hayampi utukufu. Jamani, haleluya! Mwanaume alipopewa mke, kuna masharti alipewa kabla hajapewa mke. Mungu kutoka moyoni akaona sio vema Adamu awe anaosha vyombo, akaona sio vema Adamu awe anasenya kuni, akaona sio vema katika Adamu kufanya shughuli zangu, hapana, acha nimpe msaada. Kumbuka, Mungu kuona vema mpe msaidizi, hakuona vema Adamu atende dhambi. Aliona vema Adamu apewe nani? Msaidizi. Masharti aliambiwa, huu mti ni wa mema na mabaya, huu mti ukigusa utajua dhambi. Kaa usingizi mzito, kaa binti huyo hapo, nywele nzuri, kucha nzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Adamu akashukuru, akasema ni kichwa katika kichwa changu, ni mkono katika mikono yangu, ni damu katika damu yangu, ni nyama katika nyama zangu. Akashukuru kupewa jambo jema. Haleluya, haleluya. Shida kile chema kikaleta tunda. Mume wangu, naam. Kama aligusa ndevu mimi sijui, kama alilegeza sauti mimi sijui. Ninachokijua alipeleka tunda, Adamu naye akala. Alipokula akaijua dhambi, akaona yu uchi. Aliyemwambia yuko uchi ni nani? Mpaka Bwana amuite Adamu, amwambie Adamu, ya kwanza akakausha, Adamu ya pili akakausha. Adamu akasema huyu mtu anaendelea kuniita, yamkini ananiona. Akasema niko huku Bwana. Vipi? Akasema niko uchi. Oh, kwa nini? Akasema ni yule mke. Hakusema ni ile dhambi.